Verse number 26, haya 26 inasema, "And the Lord spake unto Moses and said," I repeat again, "And the Lord spake unto Moses and unto Aaron, saying, How long shall I bear with this evil congregation, which murmur against me? I have heard the murmurings of the children of Israel, which they murmur against me. Say unto them, As truly as I live, says the Lord, or said the Lord, as ye have spoken in mine ears, so will I do to you. Your carcasses shall fall in this wilderness, and all that were numbered of you, according to your whole number, from 20 years and upward, which have murmured against me. Doubtless ye shall not come into the land, concerning which I swear to make you dwell therein, save Caleb the son of Jephunneh, and Joshua the son of Nun. But your little ones, which ye said should be a prey, them will I bring in, and they shall know the land which ye have despised. But as for you, your carcasses, they shall fall in this wilderness. And your children shall wander in the wilderness 40 years, and bear your whoredoms until your carcasses be wasted in the wilderness. After the number of the days which in which, I repeat again verse 34, after the number of the days in which ye searched the land, even 40 days, each day for a year, shall ye bear your iniquities, even 40 years, and ye shall know my breach of promise. I, the Lord, have said, I will surely do it unto all this evil congregation that are gathered together against me. In this wilderness they shall be consumed, and there they shall die. And the men which Moses sent to search the land, who returned and made all the congregation to murmur against him, by bringing up a slander upon the land. Even those men that did bring up the evil report upon the land died by the plague before the Lord. But Joshua the son of Nun and the Caleb the son of Jephunneh, which were of the men that went to search the land, lived still. And Moses told these sayings unto all the children of Israel. And the people mourned greatly. And they rose up early in the morning, and they got them up into the top of the mountain, saying, Lo, we be here, and will go up unto the place which the Lord has promised, for we have sinned. And Moses said, please, verse 41. And Moses said, Wherefore now do ye transgress the commandment of the Lord? But it shall not prosper. Go not up, for the Lord is not among you, that ye be not smitten before your enemies. For the Amalekites and the Canaanites are there before you, and ye shall fall by the sword, because you are turned away from the Lord. Therefore the Lord will not be with you. Hear what the Bible says, verse 44 and 45. But they presumed to go up unto the hilltop. Nevertheless, the ark of the covenant of the Lord and Moses departed not out of the camp. Then the Amalekites came down, and the Canaanites which dwelt in that hill, and they smote them, and discomfited them, even unto Hormah. Amen. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninakushukuru na nasema asante siku ya leo. Ninakuuliza Bwana ukajitwalie sifa na ukanene nami na ukanene nasi sawa sawa na neno lako Mwokozi uliye hai. Ninakuuliza ukazungumze clearly.
Maana umetukusanyisha watoto wako, Mungu wa majeshi, kusikia neno lako, na unasema neno hili likae kwa wingi ndani yetu, tukionyana na kuweza kuimba saburi, maana wewe ni mwaminifu, unataka neno lako likae ndani kwa wingi kwetu, ili tuelewe njia ya kwenda nawe na jinsi ya kupata msaada. Onekana my Father and my Savior, zungumza my Savior and my God kwa njia ya ufasaha mkuu. Asante Yesu, maana mwaminifu unastahili. Kwa jina la Yesu Kristo naomba na kushukuru, na mtu aseme amen. Ninataka hapa uone, maana nazungumzia dealing with yourself to obey God, kuweza wewe mwenyewe kujikabili wewe mwenyewe ili ya kwamba ukamtii Bwana. Maana watu wengi wanafuata wengine. Hatujaitiwa kufuata watu, tumeitiwa kumfuata Yesu. Yesu akasema Mathayo 16, akasema ya kwamba yeyote anataka ambaye ananifuata ni lazima nambari ya kwanza ajikane wewe mwenyewe, abebe msalaba wake na anifuate. Maana yeyote ambaye hatapenda maisha yake hatayapoteza, atakayepoteza maisha yake kwa ajili yangu Yesu Kristo na Baba, yaani ufalme wa mbinguni, hataupata tena maradufu hapa na uzima teletele mbinguni. Bwana Yesu atukuzwe sana. Neno la Bwana linazungumza ya kwamba Mungu amenena na Musa, na hawa wapendwa wanamsikiliza Musa. When you study your Bible in the book of Joshua, mlango wa 14 aya 5 inasema, na Mungu aliponena na Musa, naye Musa akawaambia makusanyiko ya Waisraeli, na wao wakatii na wakatenda. That is a coordination. Na hapa ninataka uone hawa ni wapendwa wametoka Misri baada ya kuona miujiza na makubwa ya Mungu, kuona mkono ulio hodari ulioinuliwa wa kuume wa Mungu Baba akiwaongoza kwa nguvu kuu, akiambia Musa, umeshika nini mkononi? Akasema mkongojo. Akamwambia, nyoosha mkongojo ukatawanye bahari ya Shamu. Na maandiko anasema aliposikia hayo akanyoosha, na njia ikatengenezwa na Bwana baharini, kumaanisha Mungu huyo aliyekuwa anawaongoza na nguzo la moto usiku na nguzo ambayo ni ya mawingu mchana, he was always covering them. Kwa hiyo ilikuwa inagharimu watu wote ili ya kwamba waelewe pana kitu Mungu anatenda, na kile Mungu anapenda ni mtu amtii, si kuleta ripoti nyingine. Bwana Yesu atukuzwe sana. Ikafika wakati wapendwa, Mungu akaambia Musa, ninataka uchukue watu 12 kutoka kila ukoo, kila ukoo, I mean kila ukoo uwe uko na mtu mmoja ambao ni kabila 12, na akatoa kila kabila mmoja, na Biblia inasema wakaenda, lakini 10 walirudi na ripoti mbaya. Wakaja wakasema kitu cha kwanza, chapter number 13 inasema wakatangaza wakasema, ile nchi tuliyoiendea inakula watu. Pointi ambao ni ya ajabu, hawakutumwa na Mungu, hawakutumwa waone kama nchi inakula watu, and it is impossible ya kwamba nchi ile watu. Jambo la pili wakasema, tulipowaangalia tuliwakuta watu warefu sana na wanene ambao ni majito, wanaitwa Anakimo ama Anakites, Anaki. Na tulipowaangalia sisi pale milimani tulijiona sisi ni panzi kwao. Hawakuwaambia wao ni panzi, wao ndio walijiita panzi. Are you seeing, people of God? Maana kile hujatuma na Bwana, you are not supposed to bring back. Chochote ambacho sio cha Bwana unahitaji ukikabili. The Bible says we are more than conquerors through Christ Jesus. Ametufanya zaidi ya washindi. Kwa hiyo mpendwa, Yohana mlango ule ambao ni wa 5:4, yaani Yohana waraka wa Yohana wa kwanza, neno la Bwana linasema ya kwamba whatsoever is born of God overcomes the world, and this is their victory, even their faith. Kwa Kiswahili nasema chochote kilichozaliwa na Mungu kinashinda ulimwengu, na hiki ndicho kinashinda ulimwengu, hata imani yao. Kwa hiyo pana kitu Mungu anazaa ndani yako, hicho ambacho kimewekwa ndani yako kinachoitwa imani, na matendo yako yaonekane, maana pana kitu kitafanya kazi. Kitabu cha Waefeso 3 aya 20 nasema, therefore unto him who is able to do exceeding abundantly above that which we may ask or think, through the power that worketh in us. Kumaanisha pana kitu kinafanya kazi, kuna kitu kinatenda kazi. Maana inasema ya kwamba pana kitu Mungu anaweza tenda makuu na makubwa kuliko yote tunawaza ama kutenda. You think or even act chochote more than you can think, ama kuuliza. Pana nguvu ambayo inafanya kazi. Kwa hiyo ndio tunahitajika tuweze kumtii Bwana, ile nguvu iweze kufanya kazi, na inaambatana na yale maneno mwanadamu anenayo. Hata wakati wa shida Mungu ashakutuma, usimletee ripoti nyingine, nena ripoti yake ya kwamba nimeshinda na kila kinachokuja kitayeyuka, maana Bwana yu pamoja nami. Bwana Yesu atukuzwe sana. That is why unamsikia Isaiah anatuandikia an encouragement verse ambao ni mstari ambao ni wa 10. Haya ni ile ya 8 ya kitabu cha Isaiah. Anasema hivi, let them take counsel together, but it shall be naught. Let them speak in a word, it shall become naught, for God is with us. Yaani kumaanisha hata wakichukua shauri waketi pamoja na wapange mipango kinyume chako, maandiko nasema kitakuwa utupu. Jambo la pili, wanene neno haitafanikiwa, maana Mungu yu pamoja nasi. Bwana Yesu apewe sifa wapendwa. Huyu ndiye Mungu ambaye Mfalme Balaki alipanga kwenda kinyume katika kitabu cha Numbers 22, 21, 23, 22, akapanga atumane kwa Balaki, akasema enda ukaambie Balaki, amini Balaamu, umwambie mimi mfalme Balaki nimetumana kwake ili aje alaani watu hawa. Na wakaenda wakibeba kafara ama matoleo ambao ni ya uganga. Nasema uganga, yaani kitu ambacho wanaenda kuweka kwa madhabahu ili ya kwamba Balaamu akinena yale madhabahu yainuke na walaani wana wa Israeli. Balaamu alipoinuka, alipoambiwa na akaambiwa pana ujira wa uganga tumekuletea, Mungu akamwita usiku huo, akamuuliza watu hao wanatafuta nini hapa? Akaeleza Mungu. Mungu akamwambia usiende na usinene kitu. Na Biblia yangu inasema ya pili walipoenda akasema aendi, ya pili wakaenda wakaja wakamsii tena. Kumbuka hadithi hiyo, neno inasema alipoinuka akienda akaingia kwa punda wake, maana amepewa ujira wa uganga. Neno inasema malaika akasimama mbele ya yule punda, punda akanena, maana amepiga punda mara ya kwanza, na maana punda amemwengesha katika ukuta, akapiga yule punda, punda akaingiwa na neno la Bwana, akamuuliza Balaamu, kwa nini unipige? Nishawahi kukugongesha ukuta, nishawahi kukugongesha ukuta. Akamwambia umenigongesha na nitakupiga. Ndipo malaika akasimama akamuita Balaamu akamwambia, kama haingekuwa punda kuwepa ningekuwa nimekukata na upanga. Akamwambia rejea, usiende kuwalaani. Alipoinsisti kwenda, neno inasema akisimama kutoa maneno ya laana, akasema hii ndiyo saburi, hii ndiyo methali yangu, mwana wa Beori, ambayo ni Balaamu mwana wa Beori.
Ya kwamba ninawezaje kulaani kilichobarikiwa? Maana kilichobarikiwa hakuna mtu anaweza laani. Nataka unisikie, ukiwa under the covering of God, ukiwa katika ulinzi wa Bwana, hakuna laana itakupata.